Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba wa Mtume Muhammad, attabi'un watabi'u tabi'in watabi'ihim ila yaumiddin, ni kila aliyekuja baada ya masahaba wawe matabiina mpaka mimi na wewe zama hizi. Yaqulun, wanasema rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi tusameh sisi makosa yetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasameh ndugu zetu waliotutangulia katika iman, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie katika vifua vyetu, mioyo yetu kuwa na vifundo dhidi ya ndugu zetu walioamini. Rabbana innaka raufur rahim. Ndugu zangu, aya nambari 10 katika Suratul Hashri, Allah anatuambia walladhina ja'u min ba'dihim, na wale waliokuja baada ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yaqulun, wanasema, wanaomba dua hii ifuatayo: Rabbana ighfir lana, ewe Mola wetu mlezi tusameh sisi makosa yetu, waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wasameh ndugu zetu ambao wametutangulia katika iman. Wala taj'al, na wala usijalie, fi qulubina, katika vifua vyetu, katika mioyo yetu, katika nyoyo zetu, ghillan, vifundo, lilladhina amanu, kwa wale walioamini. Allah anatutaka siku zote tumuombe msaada atakase nia zetu sisi wa zama hizi, tumuombe atakase nyoyo zetu, tusiwekeane hiqdi, tusiwekeane hasad, tusiwekeane vifundo. Atuepushe na roho za korosho, atuepushe na roho za kisokorokwinyo. Wengi wetu tuna roho za kisokorokwinyo. Shekhe, wengi wetu hatujasalimika. Cha kushangaza Shekhe Ali, sisi tulioshika dini tunauswali sala tano ndo wabaya zaidi kuliko hata wale wa mitaani wasiojitambua. Saa ngapi wale ambao hawaswali wamejaa mitaani, hawajitambui, hawamtambui Allah, hawamtambui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saa ngapi watakuja misikitini kumcha Allah, ikiwa sisi tuliokuwa misikitini wenyewe kwa wenyewe hatupatani, hatupendani, tunachukiana, roho za korosho zimepinda. Korosho inashikamana siku zote na bibo, bibo limenyoka, korosho limepinda hivi, linaiva limepinda, linadondoka na bibo lake limekwisha iva limepinda, lichume litie kwenye moto uipike limepinda, litaendelea kupinda mpaka unaitia kinywani, unaitafuna mpaka inakwenda tumboni, limepinda. Kuna Waislamu tuna roho za korosho, roho za kisokorokwinyo, na peponi hautoingia ukiwa na roho ya aina hiyo. Nabii Ibrahim alayhi salam katika suratu Shuara alisemaje?
Alisemaje? Aya iko wazi, aya maarufu kabisa. Alisemaje? Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wala tukhzini yawma yub'athun, ya Rabbi usinifedheheshe, usinikhazi ile siku atakaofufuliwa. Ibrahimu huyo baba wa manabii. Yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo mali na watoto havitofaa, hawatofaa watoto wala mali haitokufaa. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyemjia Allah ili hali ana moyo uliosalimika.